Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo tunaendelea tena katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
pale ambapo aliposema tafakkaru fi khalqi llahi wala tufakkiru fi llahi au fi dhati llahi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema watafitini sana na muwafikirie sana viumbe wa Allah, lakini kadhalika na mtafiti sana uumbaji wa Allah, lakini wala msimtafiti Mungu mwenyewe katika dhati yake. Kwa hiyo wale watu ambao wao wanasema Mungu anayo mikono, ana miguu, ana macho, ana masikio, ana nini, kabakia kula tu basi, maana yake hao wanatafiti dhati ya Mwenyezi Mungu, na bila shaka wanaweza kujikuta wanaingia katika makosa katika hali ya aina moja au nyingine. Sawa wewe mwanafunzi? Tayib. Sasa tulipokuwa pale Ghazali Muslim School, mashekhe zetu walipokuwa wakitusomesha hadithi za namna hii zinazosema tafakkaru fi khalqillah, walitueleza katika darsa linaloitwa Al-Khuffash, kwa maana nani? Popo. Popo we mzee, si unamjua? Wanasema yatiru fi llaili hayawanun shabihum bitairi. Sawa, usiku kuna mnyama anaruka, lakini huyo mnyama anafanana na ndege. Unanielewa vizuri? Mnyama anaruka, lakini huyo mnyama mwenyewe shabihum bitairi, mfano wake ni kama ndege vile, lakini kumbe ni nani? Ni mnyama. Tutajua kwa nini yeye amekuwa ni mnyama katika hali za namna hiyo. Allah anasema, yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tuwafikirie na kuwatafiti viumbe wa Allah, bila shaka tutamjua Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana aya ya mwanzo zinamshukia Bwana Mtume Muhammad zilikuwa zinaeleza nini? Uumbaji, si ndio? Iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, kisha akasema khalaqal insana min alaqi. Kwa hiyo kumbe jambo la kwanza la kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tafiti za nini? Za aina ya uumbaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa? No. Kwa hiyo al-khufashu, popo. Leo tunakwenda kutazama tardhi'u untha al-khuffashi sigharaha adatan limuddat tatarawahu min 3 ila 6 asabi'i. Popo ananyonyesha watoto wake. Sawa? Popo anafanyaje? Ananyonyesha watoto wake kwa kawaida katika muda ambao usiopungua wiki 3 mpaka wiki 6, ndio ananyonyesha katika muda huo. Kwa hiyo kuanzia siku ya kwanza ya kuzaliwa kwake ananyonya mpaka wiki 3 au wiki 6 ananyonya, ananyonyesha watoto wake katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haithu tabqa sigharuha mu'tamidatu kulli ala halibil ummi, katika muda huu wa wiki 3 mpaka wiki 6 huyu mtoto hubaki anamtegemea mama yake kwa kila kitu, na hasa katika sala la lishe anategemea nini? Maziwa ya mama yake. Kwa hiyo anakuwa ananyonya ndani ya muda huo katika hali za namna kadha, khilala hadhihi alfatra, katika muda huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Watatashabbathu biha litasbaha qadiratan ala at-tayrani wal-i'timadi ala nafsiha, na atabaki akiwa na mama yake hali ya kuwa anaendelea kunyonya mpaka pale ambapo atapokuwa ana uwezo sasa wa kuruka na hivyo kuanza kujitegemea yeye mwenyewe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hebu tazama maisha ya hawa wanyama jinsi walivyo. Yani tayari akishafika umri ule wa kuanza kuruka na akaweza kuruka, akaweza kujitegemea yeye mwenyewe, Hapo alaka baina yake yeye na baina ya mama yake au baina ya baba yake imefanyaje? Imekwisha hapo. Ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuwatafakari na kuwatafiti vizuri kabisa viumbe wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili pale panapohitajika kuishi vyema tuishi vizuri, na yale ambayo yasiohitajika sisi kuishi nayo tuyaachie kwa maisha ya wanyama katika hali za namna hiyo. Maana yake ni ishara, wewe sasa mwanadamu hauna tabia hiyo, yaani usiwe na tabia ya kipopopopo, tabia ambayo inakupelekea wewe ya kwamba inafikia wakati ukishakuwa basi wewe unaona wazazi wako hawafai tena, unaweza kuwasemea lolote. Hizi ni tabia sana zinapatikana katika nchi za magharibi huko. Akishakuwa mtoto akifika umri wa miaka 18 basi anaitwa mkubwa huyo, na ana uwezo wa kumwambia chochote mzazi wake, ana uwezo wa kufanya chochote, na ana uwezo wa kujiamulia kufanya chochote, na wewe usimwambie chochote, huwezi kumfanyia chochote. Sasa haya ni maisha ya kipopopopo haya, mambo ambayo hayatakii kuwa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Waqad tamtaddu al-i'timadu ala al-ummi lifatratin atwal litaallumi wat-taghdhiya, lakini kuna wakati huyu popo, yani mtoto wa popo anaweza kukaa na mama yake kwa muda mrefu kidogo, kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza litaallumi, kwa ajili ya kujifunza namna ya kuruka, lakini kadhalika wa ataghdhiya, na namna ya kutafuta chakula au namna ya kupata chakula. Ana uwezo wa kujifunza katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo popo kuna wakati ana uwezo wa kutumia muda mrefu, lifatratin atwali, muda mrefu kwa ajili gani? Litaallumi wataghdhiya, kwa ajili ya kujifunza, na wakati mwingine namna ya kujua zile mbinu za kupata chakula na lishe. Anapewa sa mbinu zile, ukitaka chakula inabidi ufanye kadha, pita hapa, kuwa hivi, hatari ni hizi na hizi na hizi. Anafunzwa na mama yake, ndo anampa direction ya kila kitu. Tunajifunza kitu hapa. Ndio maana tunasema mwanamke mmoja akipinda basi pamepinda mtaa mzima, lakini mwanaume mmoja akipinda akapinda yeye tu, wala hapindishi mtu mwingine, sawa? Atapinda yeye tu. Kwa hiyo ndio maana tunasema akiharibika mwanamke mmoja, imeharibika mtaa mzima. We vuta picha pale mtaani kwenu kuwe na mwanamke mmoja wa hovyo, wote pale watu wanaharibika. Lakini kukiwa na mwanaume mmoja wa hovyo, wala hata kujulikani kama kuna kitu, kwa sababu mwanamke ndio ambaye anatengeneza ile jamii yenyewe namna ilivyo. Sasa huyu huwa anabaki yule mtoto kwa huyu mama. Kwa sababu gani? Kaisha acha kunyonya, lakini anabaki naye kwa lengo moja tu, kwa ajili ya kupata ilmu ya namna ya kujifunza na namna ya kupata lishe na mbinu zile za kupata chakula na kujua hatari ni zipi. Akishafunzwa katika hali za namna hiyo, akishajua hatari ni hii na namna ya kupata chakula ni hiki, basi kuanzia hapo wanamwagikana, kila mmoja na safari zake, hawajuani tena wakati huo, sawa. Lakini taqdi al-inathu mu'dhama waqtiha, lakini kadhalika huyu yani popo mwanamke kuna wakati anatumia muda mwingi sana fi irdai sighari, katika kuwanyonyesha watoto wake, sawa. Wa hamlihim ahyana athnaa at-tayran, na huwa anawabeba watoto wake wakati anaporuka. Popo akiruka mtoto wake anaye, anakokwenda anakwenda naye, akirudi anarudi naye, anakuwa hivyo katika hali za namna hiyo. Ndo anasema nani kama mama. Ni lugha sahihi kabisa, na hasa ukitazama matukio haya jinsi yanavyofanyika. Tunaelewana vizuri eh? Tunafahamiana. Lakini kadhalika tabdau sigharu fi taallumi at-tayran walbahthi an alghidhai bianfusihim ba'da fatrati ar-ridaati mubashara. Lakini kadhalika huyu popo huwa yani popo, watoto wale wa popo huwa wanaanza kujifunza, lakini kadhalika na kutafuta chakula wao wenyewe baada tu ya ule muda wa kunyonyeshwa. Shaachishwa tu ziwa pale, anaanza kujifunza kuruka na anaanza kujifunza kufanyaje, kutafuta chakula, kwa sababu taa nyekundu ishawaka, wakati wote anafanyaje, anatimuliwa.
Kwa hiyo kwa hali hiyo lazima aanze kutafuta namna ya kujipanga yeye mwenyewe. Ishara ya wazi kabisa inakwambia hata we mtoto umefika miaka kadhaa, anza kutengeneza mfumo wa maisha yako nje ya wazazi wako katika hali za namna hiyo, ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tunakwenda sawa?
Naam.
Lakini yastamiru alhamlu limuddati 50 ila 60 yauman, ujauzito wa popo unatumia takriban siku 50 mpaka siku 60 tayari anajifungua, anazaa. Yani popo ujauzito wake ni siku ngapi? 50 au siku 60 tu tayari analetwa mtoto duniani, ni muda huo tu. Baada al-ikhsabi, baada ya kutunga ule ujauzito, sawa. Walkhufashu min alhayawani allati tahidu fi kulli shahrin, lakini kadhalika na popo ni katika wanyama ambao wanakwenda hedhi au wanakwenda ada kila mwezi. Wa dauratuha shahriya, lakini na mzunguko wake wa mwezi huwa ni siku kila baada ya siku 33 ndio anapata ada yake. Popo yuko hivyo, tunakwenda sawa. Lakini talidu mudhamu anwa'i lkhafafish, aina tofauti tofauti ya popo huwa wanazaa saghiran wahida, mtoto huyu mmoja tu. Popo wengi sana na aina zao huwa wanazaa mtoto mmoja mmoja tu. Tena faqat yusamma jarwan, mtoto huyo wa popo anaitwa jarwan, sawa. Fi sana, katika mwaka anazaa mara moja tu. Haithu inna sigharaha, kiasi ambacho huyu mtoto wake huyu popo takunu kabirata alhajmi nasabiyan, anakuwa umbile lake ni kubwa ukimlinganisha na mama yake. Inda alwiladati muqaranata bihajmi lummi, wakati anapozaliwa huyu mtoto wa popo umbo lake linakuwa kubwa ukifananisha na umbo la mama yake. Mama yake anakuwa mdogo mdogo, lakini yeye mwenyewe bonge la jitu hivi. Popo anakuwa katika hali za namna hiyo. Unajifunza nini katika haya? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tafakkaru fi khalqillah, wafanyeni tafiti viumbe wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wa fi halatin nadira, na katika hali ya nadra sana, sawa. Qad talidu ba'dhu anwa'i, baadhi ya aina ya popo huwa wanazaa tauama, pacha pacha, sawa, watoto wawili au ma yasil ila arbaati tawaim, au mpaka wale ambao wanaweza kuzaa mpaka pacha wanne baadhi, lakini ni nadra sana matukio hayo kutokea katika hali za namna hiyo. Ni kama tu mwanadamu anazaa mtoto huyu mmoja sanawiyan, si ndio? Au kwa mwaka, lakini ikitokea ndo anaweza kupatikana watoto wawili, watatu mpaka wanne, ni nadra, yani inatokea tokea tu, lakini sio kawaida sana. Wayuladu bila sha'rin, lakini kadhalika na huyu mtoto huwa anazaliwa bila zile nywele nywele unazoziona katika mwili wa popo. Yeye anazaliwa kipara kabisa, mwili mzima anazaliwa hivyo eh? Wa ainahu mughmidatan, na anazaliwa hali ya kuwa macho yake yamefumba. Hazaliwi hivi anaona, anazaliwa macho yamefanyaje? Yamefumba huyo mtoto wa popo. Watalidu lummu tiflaha, na mama anamzaa mtoto wake, wa hiya mughallaqatun min qadamaiha, hali ya kuwa amening'inia kichwa chini miguu juu, hivyo hivyo, na anazaa mtoto wake katika mazingira hayo. Sawa. Sasa si ataanguka huyu mtoto? Wayumsikuhu bijanahaiha, anamzuia yule mtoto kwa nini? Kwa mabawa yake. Angalia jinsi hatari hiyo, yaani anazaa kichwa chini miguu juu, lakini na mtoto anatoka, alafu baada ya kutoka anamdaka kwa nini? Kwa mabawa yake. Wallahi Mwenyezi Mungu anatisha katika hali za namna hii. Nilitumia neno hili, kuna mtu mmoja alinicomment vibaya niliposema Mwenyezi Mungu anatisha. Akaja mtu mmoja anasema, shekhe, hapo umekosea sana. Maana huyo mtu huwa anamuona katika klipu nyingi, sio zangu tu, za mashekhe wengi, yeye huwa anatafuta kwenye kosa tu. Sasa nilipoona kama ni kwa mashekhe wengi amecomment, nikaamua kuachana naye. Anasema ukisema Mwenyezi Mungu anatisha ni makosa. Tuambie ni jina gani la Mwenyezi Mungu linalosema kwamba anatisha? Mambo ya ajabu kabisa. Mimi nilisema kwamba Mwenyezi Mungu anatisha ni jina la Mungu.
Wewe mzee, unanielewa? Kuna watu bana wanatengeneza sentensi ambazo sio za kwako, alafu wanakupa wewe hizo sentensi, alafu wanaanza kuhukumia wewe kwa sentensi zao waliokutengenezea wewe. Basi ni mradi matatizo katika dunia ya sasa. Eti Mwenyezi Mungu anatisha. Hakuna jina la Mungu. Sasa alokuambia ni jina la Mungu nani? Nikisema Mwenyezi Mungu anatisha, hii ni misamiati hasa inayoonyesha nini? Lengo la msingi inaonyesha Mwenyezi Mungu katika maumbile yake ambayo amewaumba viumbe wake yanatisha. Kwani hata mtu mmoja akisema, ukitokea mtu akasema ah, bwana fulani anatisha bwana, katika nini? Kwa ukisikia anatisha, maana yake watu wakimuona hivyo wanamkimbia kwa sababu anatisha katika nini? Kuna mchezaji mmoja anatisha bwana. Ukimwona Pacome anatisha. Ukisikia hivyo maana yake nini? Kwamba watu pale uwanjani wakimuona kila mmoja anatafuta anakimbia. Maana yake katika uchezaji wake ni hodari, ndio maana yake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uhodari wa uumbaji wake ndio tunakusudia. Basi mtu ana wallahi, ndio maana mtu mmoja akasema imefikia wakati wa sasa yale maneno yako inatakiwa uyawekee wakili au muhami, kwa maana mwanasheria ya kuyalinda maneno yako. Kwa nini? Kwa sababu wewe unasema neno alafu anakuja mtu anakutafsiria wewe maneno yako uliyosema wewe kwa tafsiri zake, alafu anakuhukumia kwa tafsiri hizo aliyotafsiri yeye. Ni ajabu ya Rahman. Kwa hiyo huyu bwana yeye akishazaa watoto ana wadaka, alafu anaanza kuwanyonyesha. Hebu tazama sasa kile kidudu chenyewe namna kilivyo, kinamjua mwanae, kinamnyonyesha, kinamlinda kutokana na hatari za aina mbalimbali, mpaka pale anapohakikisha sasa amekuwa, kisha anaanza kumfundisha kuruka na kumfundisha namna ya kutafuta chakula, ishara ya kwamba na wewe mwanadamu, mtoto wako usimwache hivi hivi, mfundishe pia namna ya kupata riziki yake, mpeleke shule asome haswa. Baada ya kusoma awe ni mtu mwenye maalumati mazuri. Ni sawa na kumtengenezea mazingira kama alivyofanya popo, anatoa ilmu katika hali za namna hiyo. Kwa na wewe chukua darsa hili kama mazingatio, zingatia vizuri, inshallah mambo yatakwenda sawa sawa. Darsa letu lijalo linalomuhusu popo, tutakwenda kutazama khalaya ainai, yani zile chembe chembe zinazopatikana katika macho ya popo. Alafu tutakwenda kuona ni namna gani sasa huyu popo ana uwezo wa kutegua tegua matego ya kisihiri ya kichawi. Alafu nitakupeni historia moja nzito mno ambayo tumewahi kuifanya sisi kwa kupitia huyu popo. Kuna mtu alikuwa katika wakati mgumu sana, lakini alhamdulillah material aliyoweka Mwenyezi Mungu katika mnyama huyu anaitwa popo ikawa ni sababu ya yule mtu kuibuka tena biidhnillah subhanahu wa ta'ala, inshallah. Na mwisho kabisa niseme, ya Rabbi, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayoyafanya Mola wetu, ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34.